Shauri lililoko mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga ni shauri la mteja wangu ambaye kwa wakati wa nyuma tume ya Mama Samia Foundation ilikwenda kubomoa eneo lake au jengo lake. Sasa kimsingi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, tume ya Mama Samia Foundation ipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania na tunaipongeza na kuishukuru sana kwa hilo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri ya kuunda tume kwa ajili ya kusaidia wananchi. Though tunaweza kusema kwamba kwa tafasiri ya sheria tume ilikosea kwa sababu ilitekeleza maamuzi ya mahakama. Ilitekeleza maamuzi ya mahakama ambayo kimsingi hakuna sheria yoyote chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa mamlaka tume ile ya kufanya hivyo. Hata hivyo, tumekuja mahakama hii ya Tanzania Kanda ya Shinyanga kwa dhima moja tu ya kuiomba mahakama yetu sasa tukufu ambayo imekuwa established na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utoaji wa haki, ili iweze sasa kwa namna yoyote itakayoona inafaa kumpatia haki ya mteja wetu, kwa sababu kile ambacho kilifanywa na Mama Samia Foundation kilifanywa, lakini hakukuwa na amri ya mahakama. Kwa sisi, mimi pamoja na mteja wangu tumekuja mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga kwa dhima moja ya kuiomba mahakama sasa itoe amri ya kuweza kufanya utekelezaji ambao ulimtaja mteja wangu kwamba ana eneo au ni mmiliki halali wa plot ambayo inayobishaniwa. Actually tunatambua kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Shinyanga ilitoa tuzo kwa wote pande zote mbili, kwa maana ya mshinda tuzo na mshindwa tuzo. Ikatamka kwamba wote walikuwa wana maeneo kwenye eneo tajwa. Hata hivyo utaratibu uliotumika kwa kipindi kile kwa mshindi wa tuzo katika shauri hili haukuwa utaratibu wa kisheria, kwa sababu unapofanya maombi ya kukazia hukumu inabidi urudi mahakamani, then mahakama itoe amri ya wewe kwenda kukazia hukumu. Lakini mshindi wa tuzo kwa miaka ile alikwenda kufanya utekelezaji wa kukazia hukumu bila kuwa na amri yoyote ya mahakama. Yeye alikazia hukumu ya mahakama, na sheria hairuhusu kukazia hukumu ya mahakama. Sheria inaruhusu kukazia hukumu amri ya mahakama, tunaita decree or order of the court.
Mimi naitwa Sadiki Lukumba. Mimi ni mwanafamilia wa marehemu Veronica Maganga, ambapo ndipo hasa kwenye chanzo cha mgogoro huu. Wazee wetu hao walihamia miaka ya 60 katika eneo hilo likiwa vichaka, na wakawa wameweka makazi kama makazi holela. Baada ya muda fulani alihamia jirani yao aitwaye John Magoso kwa pembeni yake. Kwa hiyo tukawa tunaishi naye kama jirani, na baada ya kuishi miaka ya 1990 eneo hilo lilipimwa na halmashauri. Walivyopima halmashauri walimpa haki kila mmoja ambaye alikuwa amejenga katika eneo hilo, ikiwa mmojawapo Magoso na wazee wetu William Ruhende Bundu na mama yetu Veronica Maganga. Lakini ilivyofika mwaka 2004, jirani yetu aitwaye Magoso aliuza eneo lake kwa kumuuzia mwanajeshi aliyeitwa Daudi Maganga na mke wake aliyeitwa Fatuma Maganga.
Mimi kifupi tu kwamba eneo lile ni ploti namba 61 bloko Z ambao tayari nilishapata ushindi wa mahakama ya rufaa majaji watatu, na tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka jana kuna hii kampeni ya Mama Samia, wanasheria walikuja pale, nikawafuata nikaonyesha dokumenti zangu, maana utekelezaji ulikuwa mgumu, kila leo napigwa tarehe napigwa tarehe, lakini bahati nzuri wakanisaidia, wakaja pale ikatekelezwa hiyo amri ya mahakama na nikakabidhiwa, Frank akakabidhiwa eneo lake.
Kwa wanasheria ambao kundi la Mama Samia aliyolituma la wanasheria. Kwa hiyo mimi kama mzazi wa Frenki sijui kitu gani kinaendelea wala chochote kile sikijui kinachoendelea katika kwa hiyo mimi kama mzazi wa Frenki ninaiachia mahakama ifanye kazi yake na serikali pia iangalie uhalisia wa swala lenyewe, maana mimi sijui chochote na kiwanja cha mwanangu kiko huru na mpaka sasa hivi eneo lile na uhuru wa kulitumia mwanangu jinsi anavyoweza, kwa sababu tayari kama yeye anataka kukabidhiwa kiwanja chake basi awafate watu wa ardhi. Mimi sina ramani hapa.